Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na mwendelezo wa historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangazie mlango wa 34 unaosema alhijratu ila Taifi, kuhama kuelekea Taif. Lamma raa rasulu sallallahu alaihi wasallam, zama Mtume alipoona istihana Quraishi bihi, dharau ya Makuraishi kwake, hajara fi sanati al-ashirati ila Taifi, akahama mwaka wa 10 kwenda mji wa Taifu, ma Zaid ibn Haritha, akiwa na Zaid ibn Haritha. Watawajaha ila Thaqif, akaelekea katika ukoo wa Bani Thaqif. Watalaba minhum nusratahu ala qaumihi, na akawaomba akawataka wamnusuru juu ya watu wake. Faraddu alayhi raddan qabiha, wakamjibu majibu mabaya. Wa amaru sufahaahum, na wakawaamrisha wapumbavu wao, wa abidahum, na watumwa wao, yasubunahu, wamtukane. Waramahu bilhijarati, na wakamtupia mawe. Hata sala damu min araqibi rijlaihi, mpaka damu ikachuruzika katika visigino vya miguu yake. Wakana Zaid ibn Haritha, na alikuwa Zaid ibn Haritha yamnau anhu alahjara, alikuwa akimzuia mawe yasije yakampata Mtume. Hata usiba bijerahatin fi rasi, mpaka Zaidi akapatwa na majeraha kichwani mwake kwa kazi hii ya kumkinga Mtume. Falamma lam yanal minhum khairan, na pindi alipoona Mtume hakufanikiwa kupata kheri yoyote kwa watu hawa, raja ila Makka, alirudi Maka baada amakatha bainahum shahran, baada ya kukaa kwao huko Taifu, baada ya kukaa kwa muda wa mwezi mmoja. Ndugu yangu Muislamu, hii ndio harakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania na kusambaza Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.